Afisa habari wa klabu ya Simba ameweza kupingana kabisa na maelezo ambayo yametolewa na klabu ya Yanga kwa kudai kwamba CAF imepanga kufanya uzinduzi kwenye uwanja wa Azam Complex huku ikiwa inakutanisha klabu ya Yanga pamoja na Vital'O kutokea Burundi, ambapo Ahmed Ally anasema nyuma mwiko hawawezi kupewa nafasi ya kufanya ufunguzi wa CAF Champion League. Meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza hayo akiwa na chombo kimoja cha habari na kueleza kuwa maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Fountain Gate, lakini pia amegusia kuhusu watani zao Yanga kupewa nafasi ya kuandaa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akisema kuwa taarifa hizo sio za kweli. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba barua yoyote kama ilitoka CAF huwa haiwi ni siri, wangeiweka mezani waone kwamba ni kweli wamepewa hiyo kibarua cha kuweza kufanya ufunguzi. Lakini pia Ahmed Ally amedai kwamba yeye hakunaga ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akadai kwamba katika vitu ambavyo haviwezi kutokea, CAF hawezi kuwapa Vital'O pamoja na Yanga hawezi kufungua mechi hiyo kwa kuwa hawaye Vital'O ni timu ambayo ni ndogo. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba anachokifanya Yanga ni wanajitekenya afu wanacheka wenyewe kwa kuwa hamna uhalisia. CAF hawajatoa hiyo taarifa ya kusema waweze kufungua hayo mashindano ya ligi. Ikumbuke kwamba Yanga na Vital'O walikutana na ambapo kia Yanga aliweza kumbamiza goli 4-0 Vital'O kwenye mchezo wa awali ambao uliwakutanisha kwenye uwanja wa Chamazi Complex ambao Vital'O wao walifanya kama ni uwanja wa nyumbani. Endelea kufuatilia.